Sasa hivi tuko registered, tunaanza kuactivate. Hamjanirudishia hiyo email.
Haya, subiri.
Sawa.
Halo.
Naam kaka.
Okay, sasa hii email imefanikiwa, hii ya pili.
Email ya pili imefanikiwa.
Ehe, kwa hiyo sasa
Naam kaka.
hiyo email inatakiwa ikalili na password zake.
Sawa, ninazo hapa namba zake za siri za hii email.
Yaani ndio hizo hizo haya anatumia, asisahau.
Sawa.
Kwa hiyo nimeshai activate huku.
Sawa.
Kwa hiyo endelea na hatua zingine za kujaza taarifa zinazotakiwa zingine.
Kama vile NIDA, si ndio?
Ehe, ndio maana yake lazima ajaze NIDA.
Sawa sawa.
Karibu, kama una changamoto nyingine utaniambia.
Changamoto nyingine sasa usaili wa hizi ajira za walimu zilizotangazwa tarehe 20 Julai, zenyewe usaili wake ni tunahisi labda taarifa za kwamba zinafanyika Mwanza, Mbeya wanafanya. Sasa nikaona vile tumezungumza uweze kunipa taarifa sahihi kwamba ni lini usaili.
Aha.
Tuna njaa kweli mtaani kakaangu.
Naelewa. Kuhusu lini bado mchakato unaendelea, na kumbuka kabla ya walimu kuna kada zingine za afya zilianza, ndo zingine zikatoka za walimu, si ndio?
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo ila ni haitachukua muda mrefu, ni hivi karibuni tu tutatangaza.
Ndio. Aha, kwa hiyo tutafanya kikanda au tutafanya Dodoma wote?
Hapana, mtokuja Dodoma, mtafanya kwenye mikoa ambako mtu ameomba.
Samahani kakaangu, nisamehe sana. Kuna mwalimu mmoja kaomba Mwanza, lakini wale wa baedi wa masomo mawili, lakini kaomba na Tanga. Inakuwaje kama ni siku moja?
Aha. Kwanza haito, yaani kila somo litakuwa lina yaani hazitakuwa zote kwa siku moja, kwa maana ya masomo yote, lakini itategemeana na yeye ataanza, kwa sababu kunawezekana mkafanya kwa, unajua sisi tunaendesha hizi saili kwa, kuna usaili wa kuandika
Ndio. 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 Ndio.
ambao pia sasa hivi tunafanya kidijitali.
Sawa.
Kidijitali maana yake kama yeye yuko labda Misungwi, si ndio, Mwanza.
Ndio, Mwanza.
Kwa hiyo tuna ushirikiano na vyuo kama vyuo vya VETA, vyuo vikuu na baadhi ya taasisi ambazo zina kompyuta, za maabara ya kompyuta.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza akafanya usaili kwa njia ya kompyuta ambapo yeye yaani tukiishaita watu kwenye interview, sawa, tutakuwa tumemtumia na taarifa zake kwamba yeye atafanyia interview yake wapi, jirani na wilaya, yani wilaya aliyopo
Ndio. Sawa.
na mkoa aliyopo.
Sawa.
Kwa mfano labda kama yuko Misungwi anaweza akapangiwa labda akafanya interview labda chuo kikuu cha St. Augustino.
Pale Mwanza.
Ehe, au akafanyie labda VETA.
Sawa.
Sawa. Sasa akifika kule, ina maana kwa sababu mtihani unafanyika kwa kompyuta, hata kama itakuwa anafanya mitihani miwili kwa mara moja, mtihani wa kwanza utaanza labda saa 2 asubuhi, atafanya hapo hapo kwenye kompyuta.
Okay, yaani hata kumbe ule ambao ni Tanga itabidi aufanyie akiwa kule kule Mwanza.
Hata kama yani pale ambapo yeye yupo kwa wakati huo, hata kama atakuwa amesafiri yuko Dar es Salaam, labda katokea siku ya usaili yeye yuko Dar, sawa, anatakiwa kusema ni kuwasiliana na huku Kwamba mimi naomba mnihamishe kituo nifanyie huku huku nilipo.
Ndio. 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 Sawa sawa kaka.
Kwa hiyo tutampangia labda kama yuko.